Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hosea sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. The spirit of whoredom is in controversy with the spirit of understanding. Roho ya uzinzi mara nyingi huwa inamfarakanisha mtu na roho ya ufahamu. Hili ni jambo kubwa ambalo unapaswa kulifahamu. Mtu yeyote ambaye akianza kujiengage kwenye masuala ya zinaa, ya uzinzi, huyu mtu anaanza kukosa personal revelation, personal encounter, yani kule kumjua Mungu kibinafsi, yani kule kumjua Mungu kibinafsi, ufunuo binafsi na Mungu unaanza kupotea. Kwa hiyo kumbe roho ya uzinzi inamchonganisha mtu na roho ya ufahamu. Huyu mtu anaanza kukosa insight, anaanza kushindwa kuwa na busara, anaanza kushindwa kuwa na hekima kwa sababu amefarakanishwa na roho ya uzinzi. Unagundua hata katika vitu vidogo vidogo hawa watu wanaanzaga kudrop, yani hata IQ zao hawa watu huwa wanaanza kudrop. Kule kumjua Mungu kunaanza kuondoka kwa mtu kidogo kidogo, ule moto na Mungu unaanza kuzimwa. Ni tabia ya roho ya uzinzi. Wewe fanya hii quick research kwa mtu mzinzi, utagundua tangu ameanza uzinzi anaanza kutega maombi, anaanza kutega kusoma Biblia, anaanza kutega ibada, hivyo moto unaanza kuzimwa hatua kwa hatua na Ibilisi. Mwisho wa siku kabisa, unaona yule mtu anaanza kuwakwepa watumishi wa Mungu, anakwepa watu sahihi, anaanza kukwepa viongozi wake, anaanza kuwakwepa wazee wa kanisa, anaanza kuwa na uadui. Yaani hii roho ya uzinzi inamfarakanisha na watu wazuri. Ukiangalia kwenye hii ukiangalia kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 11 12. Utaona 12 pale anasema, kwa maana roho ya uzinzi imewafanya wakazini mbali na Mungu wao, imewakosesha. Kumbe roho ya uzinzi inaleta makosa, alafu ina introduce mauti. Biblia inasema kwa kosa la mtu mmoja mauti iliingia. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu uchumi unaanza kufa, ndoa inakufa, mahusiano yake na watu yanaanza kufa. Hivyo kipawa, alikuwa na kipawa kizuri, ana mafuta, akiimba watu wanabarikiwa, mafuta yanaanza kuhama. Kipawa kile kizuri ambacho Mungu alimpa kinaanza kufa, kinaanza kukosa nguvu, kinaanza kukosa mvuto. Kwa sababu gani? Ya roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi inaweza kumkosesha mtu, inaweza kumkosesha mtu na mke wake, Yanaanza kutokea mashindano na mafarakano, na yule mtu anakuwa blind mpaka ndoa inavunjika. Hiyo ni tabia ya roho ya uzinzi. Yaani anakuwa blind mpaka ndoa itavunjika, anakuwa blind mpaka atapata ujauzito chuoni, atatoa mimba, anakuwa blind mpaka uzazi unatolewa. Yaani anakuwa kipofu wa kesho yake, anakuwa hayaoni madhara. Ni tabia ya roho ya uzinzi, inampoteza mtu, inampoteza mtu. Hosea 4:11 na 12 inampoteza mtu. Roho ya uzinzi imewapoteza, nao wameenda kuzini mbali. Unaona, huyu mtu akianza uzinzi anaanza kulikwepa kanisa, anaanza kuwakwepa viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa. Mwisho wa siku anaacha kabisa kusali. Ndio unaona mtu amekimbia kanisa. Namuuliza, vipi, mbona huji kanisani? Anawakwepa. Akiona wapendwa anawakwepa. Hivyo ni tabia ya roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi ni inamfarakanisha mtu na ufahamu, na roho ya ufahamu. Angalia hata kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32, Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hosea 4:11 anasema kwamba uzinzi na rushwa huondoa ufahamu. So unagundua uzinzi una vita na roho ya ufahamu, yani ni maji na mafuta, yani ni mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Whether spirit of revelation Roho ya ufunuo, roho ya hekima, roho ya busara, roho ya ufahamu ikae au itoke, au uzinzi ukae. Kwa uzinzi ukikaa mahali, busara inaondoka, hekima inaondoka, ufahamu unaondoka. Yaani unajiuliza mpaka mtu yaani unajiulizaje? Yaani kuna wakati unajiuliza mtu ana miaka 50 halafu anatongoza binti wa shule ya sekondari. What an absurd. Yaani ni kukosa ufahamu kwa level ya juu. Manake ni kudrop. Yaani mtu wa miaka 50 anaanza kutamani kulala na binti wa miaka 20 au kuoa binti wa miaka 18. Manake hiyo ni uzinzi. Hiyo ni uzinzi. Huwezi kusema ni mke wa pili. Huwezi kusema nilifiwa. Yaani mtu mwenye busara hata kama alifiwa na mke wake na yeye ana miaka 40, huwezi kuoa mtoto wa miaka 18. Wewe utakuwa ulimuua mke wako wewe. Huwezi kuoa mtoto wa miaka 18. Ile busara tu, yani uzinzi una tabia kuondoa ufahamu. Ile busara inaondoka. Ile discretion, ni kweli ni binti ana maziwa, ana uwezo wa kubeba mimba, ana uwezo wa kukaa kwenye ndoa, lakini imepishana age. Yani ni age tofauti kabisa. Sasa ile busara itakwambia huyu sio age yako. Kachukue mtu mzima mwenzako. Lakini uzinzi unaondoa kale kabusara. Unashangaa mtu anafanya ndoa wa miaka 60 anafanya ndoa na binti wa miaka 20. Ni kukosa busara. Ulipaswa kupata mtu mzima mwenzako. Yeah. Okay, kwa hiyo roho ya uzinzi ni kitu kibaya sana ambacho ni spirit mbaya sana ambayo inamtenga mtu, inamweka mtu mbali na Mungu, lakini pia inamwondolea mtu ufahamu. Yaani hata ile common sense zinaanza kuondoka kwa mtu. Mtu anaanza kushindwa kujiongeza. Yaani mtu anakuwa na moyo mzito. Ufahamu wake unaanza kuwa mzito, anaanza kushindwa kujiongeza. Yaani uwezo wake wa kufikiri na kugenerate ideas unaanza kupungua because of the spirit of whoredom, kwa sababu ya roho ya uzinzi. Kama unataka kampuni life, introduce this spirit to your company. Utaona jinsi ambavyo inajua kuteketeza. So may God help you. Mungu akusaidie. Kama unaona hii kitu imekuwa too much kwako na unashindwa kuiavoid, ask your pastor to help you. Au kwa mtu ambaye ni genuine man of God, then he can deliver you out from that bondage. May God help you. May God bless you. Amen.